Wapendwa watazamaji, kupitia kipindi hiki cha Chomoza, hapa ni madhabahu ya Sinza Christian Center. Naitwa Mchungaji Hansi Askari Mwakijoja. Napenda kumshukuru sana Mungu aliyetupa uzima na afya na sasa tumeamka salama. Napenda kuwapongeza ninyi mahali pote mlipo na niwaalike katika kipindi hiki mahali ulipo, nyumbani kwenu, barabarani, mnaosikiliza na kutazama kipindi hiki. Naomba tushirikiane neno la Mungu kupitia waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya kwanza mstari ule wa 18 na kuendelea. Maneno ya Mungu kama yalivyoandikwa anasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni na juu ya uosi wote na maovu mwanadamu wapingao kweli ya Mungu na kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yamejulikana, yamekuwa dhahiri ndani yao. Kwa maana Mungu alidhihirishia kwamba kwa mambo yake yasiyoonekana na tangu kuumbwa kwa ulimwengu, yanayoonekana na yasiyoonekana na kufahamika kwa kazi zote, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na uzuru, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wa kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, miongoni mwao wenye ujinga na kukatizwa katika ujinga. Neno hili, wapendwa wasikilizaji, naomba nizungumze maneno machache, niwakumbushe na niwaambie juu ya maisha. Hakuna mwanadamu yoyote katika dunia hii asiyemfahamu Mungu na wala kumtambua. Kwa nini? Kwa sababu kila mwanadamu anatambua kwamba Mungu ndiye aliyemuumba na yeye yupo kwa makusudi ambayo Mungu amemweka katika dunia hii. Hasa katika somo hili kuna mambo mawili ambayo natamani nikupitishe, nikukumbushe. Jambo la kwanza ambalo limeandikwa ni jambo la mwanadamu kuacha nafasi ya kumtukuza Mungu. Jambo la pili ni jambo la mwanadamu kuacha kumshukuru Mungu. Wakati mwingine wanadamu hata kama kwenye vinywa vyao hawajasema, lakini matendo yao yanaonyesha kwamba hawana sababu ya kumtukuza Mungu na wala hana sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini ukumbuke kwamba Mungu ndiye mwenye kutukuzwa, mwenye kuheshimiwa. Kwa nini? Kwa sababu heshima yote ya dunia ni ya Mungu mwenyewe. Maisha tulio nayo ni ya Mungu mwenyewe. Jambo la pili, kwa nini tunamshukuru Mungu? Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ametupa vyote tulivyo navyo. Hata asubuhi ya leo tulivyoamka ni kwa neema tu. Tunapotembea tunakuwa neema tu. Wakati fulani nikusogeze kwamba katika maneno yetu yanaweza kuashiria na kutukumbusha kwamba tunayo nafasi ya kumshukuru Mungu, tuna nafasi ya kumtukuza Mungu. Kwa nini? Kwa sababu maisha yetu yanashuhudia matendo makuu ya Mungu. Kwa nini tunamtukuza Mungu? Kwa sababu tunamtukuza Mungu, ametukuka, amejaa heshima, amejaa mamlaka, amejaa upendo kwa wanadamu. Na Mungu wetu hana upendeleo, ni Mungu wa wote. Yeye ni Mungu aliyesababisha mbingu ziweko na vitu vyote viweko na dunia na vyote vijazavyo. Na kwa sababu hiyo ametukirimia neema ya uhai, ametukirimia neema ya maisha tulionayo. Biblia katika kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 10 mstari wa 13, maneno ya Mungu yanasema hivi: mwanzo wa maneno ya kinywa chake ni upuzi, na mwisho wa usemi wake ni wazimu. Kwa nini? Mwanadamu unaweza kuangalia kwamba anayoyawaza moyoni mwake, anawaza kwamba mwanadamu anasema moyoni mwake hakuna Mungu, na huyo ni mpumbavu. Na mpumbavu ni mtu ambaye asiyeelimika, asiyetambua. Lakini kwa mtu mwenye akili timamu, mwenye utashi na kufahamu, lazima atambue kwamba Mungu yupo, aliyetupa uzima, aliyetupa uhai, aliyetupa vyote hivi tulivyo navyo. Asubuhi ya leo naomba mwanadamu unayenitazama kupitia kipindi hiki cha Chomoza, nikualike upate nafasi ya kurudi kwa Mungu, kumtukuza akupae uzima, akupae afya, akupae maisha ulionayo. Maana yake umshukuru Mungu katika vyote ulivyo navyo. Kipindi ulicho nacho, uangalie dunia hii tulio nayo. Huwezi kujivunia nchi tulio nayo wala kipindi ulicho nacho, maana tunaishi ni kwa neema tu. Ndio maana ukisoma katika maandiko yanaendelea, wanadamu katika mawazo waliokuwa nayo waliacha matumizi yao ya asili ambayo Mungu aliyowapa, wakageuza wakafikiri kwa mambo ya kwa binadamu. Nikuombe ndugu mpendwa mtazamaji mwenzangu, asubuhi unayosikiliza kipindi hiki cha Chomoza, hebu tafakari wema wa Mungu ambao unakuzunguka. Nikusogeze tu, Mungu amekupa mahali unaweza kulala usingizi, unaweza kuamka, unaweza kula, pengine unaweza kupata nafasi ya kutembea. Lakini wako wangapi leo ambao hawajaamka? Wengine ni wagonjwa vitandani mwao, wengine wana shida mbalimbali, wengine wametoweka. Lakini nafasi hii, hebu mtukuze Mungu, geuka, umwamini Mungu aliyekupa baraka hizi. Na si hivyo tu, ukumbuke kwamba wewe upo kwa sababu Mungu amekupa nafasi. Labda nikukumbushe niseme hivi, katika Mhubiri sura ile ya 3 anasema kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kutawanya, kuna wakati wa kufurahi. Yamkini leo unaona kwa sababu wakati ulio nao unaweza kufurahi, lakini itafika kipindi ambacho nafasi ya kucheka utaona, utajisikia uchungu moyoni mwako, utajisikia fadhaa. Tumeona wengi katika kipindi hiki. Kama wewe umepata nafasi, ni nafasi ya kumshukuru Mungu, nafasi ya kumtukuza Mungu. Labda kupitia neno hili nikukumbushe kwamba tuungane, niombe pamoja na wewe. Niombe kwa namna yoyote ambayo unaweza kujisikia moyoni mwako. Wengine wamelala, hata kama umekata tumaini, una huzuni, lakini nikuambie kwamba Mungu yupo. Mungu ni mwaminifu katika hili, anasikia maombi. Basi naomba tufumbe macho tuombe pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu uishie na kumiliki, Mungu wa uzima, asubuhi ya leo ninalileta taifa hili na waleta wananchi wote wanaotazama na kusikiliza kipindi hiki. Mungu, katika jina la Yesu, haijalishi yuko mwingine amekata tamaa, lakini nasema neema ya damu yako Yesu Kristo, Roho Mtakatifu Bwana, ninaachilia nguvu ya uponyaji, ninaachilia nguvu ya uzima na afya kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi kwamba katikati alipo mahali msikilizaji na mtazamaji anazungukwa na watu wa matesi na maadui mbalimbali, lakini kwa ajili yake Mungu ndiye mtakatifu, ninawasukuma mbali katikati ya neema hii Bwana. Ninaachilia upendo wa Kristo, ninaachilia baraka, ninaachilia uzima katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia utumaini zaidi. Mungu uliye mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako, kwa baraka ulizo nazo, kwa baraka ambazo umeachilia na afya tulizo nazo. Naileta pia hata Mungu uliye mtakatifu familia zetu na taifa letu na kanisa letu, Mungu uliye mtakatifu, na madhabahu hii Mungu, katika jina lako Yesu Kristo. Hata chombo hiki cha Clouds TV Mungu ninakiweka mikononi mwako, mkurugenzi na watendaji mbalimbali, hata warusha mitambo na watu mbalimbali wanaofanyika. Mungu, endelea kuwatunza na kuwabariki afya yako Mungu uliye mtakatifu, na mkono wako wa neema ukawabariki Mungu uliye mtakatifu. Asante Mungu uliye mwaminifu, unasikia na kutenda katika jina la Yesu. Amen.